Gen Z ni lazima wasimame peke yao, kwa sababu ule mrengo mwingine kuna mabroka. Mimi naunga mkono hawa vijana Gen Z kwa sababu wakisimama peke yao ndio watajikakamua. Naunga mkono Gen Z kwa sababu wale wengine wote ni magraba, wameiba ardhi, wameiba nyumba za wafanyikazi, wameiba viwanja vya railway wakati walipokuwa katika utawala ule mwingine. Ninaunga vijana Gen Z wasimame peke yao.
Mheshimiwa, swali, unamaanisha Kalonzo pia ameiba ardhi?
Huyo ndio mkora mkubwa pale Yatta, ameiba shamba kubwa sana. Kwa hivyo hawa ni wakora Gen Z, ninaunga mkono msimamo wao. Wakisimama peke yao, vijana simameni peke yenu, msikubali kutembea na hawa jamaa tambarabovu. Sisi Waswahili tunawaita tambarabovu. Gen Z, kuweni na umoja wenu, ndio mtafaidika katika hii nchi. Gen Z, nawaomba tena, msikubali kuunga mtu mwingine mkono, simameni peke yenu, muwawache wale jamaa waendelee na safari yao na nyinyi muendelee na safari yenu, mupambane na Ruto uwanjani hapo. Hiyo ndio itawasaidia. Hiyo ndio advice ninatoa kwa Gen Z. Waachane na hawa mabroka kina Gachagua hawa. Hawa ni watu wa potrizi hapa wendazimu. We mtu ulikuwa makamu wa rais, hata hujui kujieleza. We kila ukikaa unazungumza urongo. Kila ukikaa wadanganya vijana. Vijana wamekushtukia. Vijana hawataki kusikia mambo ya hawa jamaa kabisa. Vijana nawaomba, pangeni mikakati yenu taratibu, mpange kila kitu taratibu, msikubali kufanya fujo. Nchi ni yenu vijana. Nyinyi ndio waamuzi uchaguzi unaokuja. Kwa hivyo nawaomba wawacheni wale jamaa wale mabroka, simameni nyinyi peke yenu. Mr. Speaker, huyu atoka wapi huyu mtu huyu? Ha? Mr. Speaker, hili bunge letu linatambulika kila mahali. Hapa ni mahali pana discipline. Mimi naunga vijana mkono kwa sababu vijana msikubali kutembea na hawa watu wamekaa kwenye serikali miaka 40. Hawa jamaa ni matapeli, hawa jamaa hawana uungwana, hawa jamaa kila wakikaa wanazua hili, wakizua hili. Hawana hata mradi mmoja waliofanya.
Summarize.
Thank you Mr. Speaker. Hawa watu walikuwa katika utawala miaka 45. Hakuna mradi wowote waliofanya ili wananchi waseme huu mradi ulifanywa huyu wakati huu alipokuwa waziri huyu, huyu wakati huu alipokuwa. Kwa hivyo naomba Mr. Speaker, Gen Z musimame peke yenu. Mimi kama mkereketwa wa UDA, mimi ni kwa upande wa serikali. Kwa hivyo vijana simameni, tuje tukutane na nyinyi kwenye debe. Nashukuru Mr. Speaker kwa kunipa nafasi hii.
Asante, asante.